Karibu katika ukurasa huu wa Eddy One TV. Kama ilivyo kawaida kukuletea matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, basi leo kuna tukio ambalo limetokea huko Kagera la mtoto na mwalimu wake, na ishu inaanza, mtoto anaenda kumpokea mwalimu wake akiwa anakuja shuleni. Ni mwalimu wa kike ambaye aliletwa na bodaboda shuleni pale. Kama ilivyo kawaida ya yule mtoto, alikuwa ni mtoto mwenye nidhamu, hivyo alikuwa hawezi kumwacha mwalimu wake afike shuleni then yeye ashindwe kumpokea. Kama ulivyokuwa utaratibu wake ambao alijiwekea wa maisha yake ya kila siku. Basi mwalimu huyo alivyofika, kijana akaenda na kumpokea baadhi ya mizigo ambayo mwalimu yule alikuwa amekuja nayo, akaipeleka mahali husika ambapo anastahili kupelekwa mizigo ile. Basi maisha akaendelea. Kufika ofisini, mwalimu anakumbuka kwamba alikuwa ana mkoba, lakini mkoba wake hauonekani katika ile mizigo ambayo ilikuwa imepokelewa. Sasa issue ndipo ilipoanzia. Mkoba hauonekani, ni nani aliyepokea ile mizigo? Ikagundulika kwamba ni kijana ambaye ni utaratibu wake wa kila siku kuwapokea walimu pindi wanapofika pale shuleni. Akatafuta kijana kuhojiwa ni kwa nini mkoba wa mwalimu hauonekani wakati yeye ndiye aliyepokea mizigo yote. Ishu ikawa kubwa, mtoto akaanza kupigwa ili aeleze mkoba ameweka wapi. Mtoto kang'ang'ania kwamba mkoba hajauona, na kiukweli mtoto alikuwa amepokea mizigo mingine, lakini alikuwa hajapokea mkoba wa mwalimu. So kumbe mkoba ulikuwa umerudi na yule bodaboda ulikuwa umefungwa nyuma ya bodaboda ile, hivyo ikapelekea yule bodaboda kurudi nao, na mwalimu alisahau kuchukua pale kipindi anashuka katika bodaboda. Lakini huku nyuma wamemkomalia mtoto kwamba aonyeshe mkoba uko wapi, na walimpiga kiasi kikubwa sana yule mtoto na wakamlazimisha kwenda baadhi ya maeneo ambayo walifikiria kwamba yule mtoto atakuwa ameuficha mkoba huo. Lakini ambaye alikuwa na deal na huyo mtoto ni mwalimu wa nidhamu wa shule hiyo ambaye alijulikana kwa jina la Lespisius Patrick. So akaendelea kumpiga yule mtoto mpaka kufikia hali mbaya ya kuwa hoi kabisa bado, lakini akawa anaendelea kumpiga akidhani kwamba yule mtoto pengine anatania, hayuko serious. Basi yeye akaendelea kumpiga na yule mtoto mwisho wa siku akafariki dunia. Kiukweli ni tukio la kusikitisha sana ambalo limetokea huko Kagera, na mtoto ambaye alipigwa mpaka kufa alikuwa akijulikana kama Spelius Eradius. So baada ya kutokea tukio hilo limeacha simanzi kubwa sana kwa wanafunzi wa shule hiyo, na mwanafunzi huyo alikuwa darasa la 5. Can you imagine, mwanafunzi wa miaka 13 anapigwa mpaka anafikia hatua ya kufa. Kiukweli ni ukatili wa hali ya juu. Lakini jeshi la polisi mkoa wa Kagera limemshikilia mwalimu huyo kwa ajili ya mahojiano na uchunguzi zaidi unazidi kufanyika kuhusiana na tukio hilo, na baadaye naamini sheria na haki itafuata kama ilivyo, na huyo mwalimu atapelekwa mahakamani na atahukumiwa kwa kile ambacho amekifanya. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaendelea kutokea na inabaki huzuni mioyoni kwetu. Pia wazazi wa mwanafunzi huyo wamekuwa katika hali mbaya sana, kwa sababu hawakutegemea mtoto wao kufariki dunia kwa umri huo wa miaka 13. Mwalimu naye kajiingiza katika tukio baya ambalo hatakuja kulisahau katika maisha yake, lakini pia familia imehuzunika sana kwa sababu ni tukio na ni pigo kubwa sana kwao, na sidhani kama endapo atamuona mwalimu huyo watamfurahia. Hakuna ambaye atafurahia, kwa sababu pia hata wanafunzi ndio waliokwenda kumuonyesha mwalimu alikojificha, kwa sababu walikuwa wamechukizwa na kitendo hicho cha mwalimu huyo kumpiga mwanafunzi mwenzao kiasi kile. Na baadaye bodaboda anarudi analeta mkoba pale shuleni baada ya kuona simu zimekuwa nyingi katika simu ya yule mwalimu, kwa sababu simu pia ilibaki katika ule mkoba, hivyo watu wakawa wanapiga sana simu katika ile mkoba. Bodaboda akaona amrudishie ule mkoba pale shuleni. So hicho kitu kimeumiza sana mioyo ya watu wengi. Naamini hata wewe pia utakuwa umeguswa na tukio hili, hivyo unaweza kuacha comment yako hapo chini, ni nini kifanyike ama unaonaje kwa walimu wanaofanya matukio kama haya. Acha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kushare, kulike, kusubscribe na turn on post notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo nitakuwekea katika ukurasa huu. Enjoy. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo nitakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.